Nakuru hamjambo? Mambo? Hebu nione kwa mikono. Basi. Kwanza mimi nataka niseme asanteni sana Nakuru kwa kutupokea. Nyinyi mnajua ya kwamba Nakuru ni county special kwa sababu Nakuru ni mji wa amani na mambo yote mazuri yanaanza hapa Nakuru. Ni kweli ama si kweli? Maombi ya kutoka Nakuru inaenda kwa Mungu moja kwa moja. Safari ya kuunda serikali iliyoko ilianza hapa Nakuru. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaambie watu wa Nakuru, asanteni sana kwa maombi yenu, asanteni sana kwa kutuunga mkono. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutazidi kuwa na amani na umoja katika taifa letu la Kenya. Hatuwezi kukubali eti tugawanywe, eti tuwekewe mambo ya visingizio. Sisi tunasema kutoka Nakuru, Kenya itakuwa moja, itaungana na tutatembea safari moja. Unanielewa watu wa Nakuru? Tuko pamoja, sio? Wakati tulikuwa hapa, asante sana. Mimi nataka mjue, mkiwa watu wa Nakuru, sawa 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 sawa, nataka mjue hivi, leo tumekuja hapa kanisani, si ni kweli? Lakini tutarudi Nakuru sasa, tukuje tuongee na nyinyi sawa sawa. Mjumbe wenu wa hapa Bwana Gikaria yuko hapa, na watu wote wa Nakuru ni team Hustler. Nakuru ni team Hustler. Hebu nione wale wanasema Nakuru ni team Hustler. Hapa tuko na wabunge wengi, sawa sawa, tuko hapa na wabunge wengi, na tumesema hivi, tumesema serikali tutakayounda mwaka ujao hatutaanzia juu, tunaanzia chini, mahali mwananchi yuko, pale kwa mama mboga, pale kwa mtu ya wheelbarrow, pale kwa mtu ya mkokoteni, pale kwa makanga, pale kwa mtu wa bodaboda. Hapo ndio tutaweka pesa ya serikali, ndio tuondoe umaskini na tujenge Kenya ambayo inafaa Wakenya wote. Nyinyi mnakubaliana na mimi tutabadilisha? Mnakubaliana na mimi? Mimi nataka mjue hivi, kuna wengine wanataka kutudanganya. Wewe nani, wachana na hawa, wewe wachana na hawa raia, wachana na raia, wachana na nyinyi, wachana na nyinyi. Wewe akae hapo, wewe asimame hapo, wachana asimame hapo, simama hapo. Tunaelewana? Kuna wale wanaotudanganya ati wanatuambia ati shida ni katiba, tubadilishe katiba, tuweke vyeo ya viongozi, ati wananchi watatosheka na vyeo ya wananchi. Nyinyi mnakubali?
Kubali. Sisi tunawaambia, my friends, wajinga waliisha Kenya. Hamuwezi kutuambia kwamba ikibadilishwa katiba viongozi wapate vyeo, mgawane mamlaka, ati mwananchi mdogo atafaidika. Sisi tunasema wachaneni na katiba, tuunde sera itakayoweka pesa kwa biashara ya mwananchi, itakayolete kazi kwa mwananchi mdogo. Hapo ndipo tutakuwa tunabadilisha Kenya. Ama mnasemaje Nakuru? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie vile vile ati sasa wanatuambia ati tupeleke Jubilee, ati tupeleke kwa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi Nakuru, nauliza nyinyi Nakuru, mko na masaa ya kwenda kufundishwa kitendawili? Hawa mahasla wako na time ya kufundishwa kitendawili? Mimi nataka niwaambie wale wanatushurutisha ati wanataka kupeleka Jubilee huko kwa kitendawili, sisi tunataka tuwaambie wananchi wako na changamoto nyingi. Tunataka sera ibadilishwe, biashara ipatikane. Tubadilishe sera, nafasi ya kazi ipatikane. Hiyo ya kitendawili mutaenda nyinyi, sisi hatukuji. Nyinyi mko na time ya kwenda kufundishana kitendawili? Mko na time ya kitendawili? Na ndio tunasema kazi ni nini? Kazi ni nini? Kazi ni nini? Ya mkokoteni, ya wheelbarrow, ya makanga, ya mama mboga, ya bodaboda, ya matatu. Kazi ni nini? Tunawaambia kazi ni kazi, my friends. Wachaneni na kitendawili ama aje Nakuru. Tunakubaliana? Tutatembea pamoja. Munasema itakuwa kazi ni kazi ama itakuwa ni kitendawili? Wale wanasema itakuwa kazi ni kazi, nione kazi ni kazi, kazi ni kazi. Tunakubaliana? Hapa tuko na Edi ambaye ni MCA wetu wa kona hapa. Wewe Edi usalimiane peke yake, alafu mheshimiwa Gikaria aendeshe, alafu haya Edi, hebu weka makofi wapi Edi?
Hao watu ni wangu lakini wako scatter.
Asifiwe. Haya, hebu tusikize Edi. Bwana Yesu asifiwe. Tukaribishe Deputy President kwa makofi, tumkaribishe. Your Excellency, tunasema asante kwa kuweza kukuja hapa Flamingo Ward Weleland Rais. Tunakuuliza kwa unyenyekevu ukuje siku nyingine ongea na mahasla wote, watu wa bodaboda wote, watu wa market wote na wengine wote. Asante. Haya,
No, sio wala kwa MCA.
wangapi wanasema sisi ni hasa? Wangapi wanasema sisi ni hasa? Tumeambiwa na unajua, tunaenda uchaguzi mwaka ujao, sivyo? Na tuko na Chief Hustler, tuko na Chief Hustler hapa akisema kazi ni nini? Ya makanga, ya maid, ya wheelbarrow, ya mkokoteni, dereva wa matatu, mchomaji wa mahindi. Kazi ni nini? Ya Ruto ni nini? Wangapi wanasema 2022? Sana.
Oye, hebu nikujie huyu jamaa.
Hatutasema mengi kwa sababu tuko na wageni.
Nisaidie na hiyo kamera iko kiti ya nyuma.
Wa kwanza, unajua mambo ya UDA, unajua mjumbe wa kwanza wa UDA hapo hapa anaitwa Koimburi kutoka kule Juja.
Asante, asante Nakuru. Nakuru mpo? Maasa mpo? Huyu ndiye mbunge wa Hasa namba moja, mbunge ambaye aliharakishwa sana na hiyo chama ya Jubilee. Mnakumbuka pale Juja? Huyu ndiye mliombea na nikawa mbunge pale Juja. Kwa hivyo tunasema raundi hii ni mahasla, mama mboga, jamaa wa wheelbarrow, mkokoteni, kazi ni kazi, kazi ni kazi. Hata ya kushuka nywele ni kazi, hata ya kuuza samosa ni kazi, hata ya kuuza samosa ni kazi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, kuna kijana mwingine kutoka Kisii anaitwa ndugu yangu Mheshimiwa Osoro.
Haya, Nakuru oye!
Hebu Nakuru tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Leo mimi sijakuja kupiga mtu ngumi. Leo nimekuja kwa kipole. Nimekuja kwa sababu ya kuwaeleza hivi. Kule Kisii tunasema kazi ni kazi. Hapa niliambiwa unasema Raila Amolo Odinga. Unasema namna hiyo? Unasema ni Tinga. Hapa hebu nionyeshe mikono ya William Samoei Ruto basi. Asanteni sana, asanteni sana.
Mimi sitasema mengi kwa sababu unajua msimamo wetu, si mnajua? Si mnajua huyu mheshimiwa ndio alitupa amani hapa na tukakaa kwa amani. Sasa mimi nataka niwafundishe kidogo kawimbo eh. Kwa ODM tuendi tena, kwa ODM hatuendi tena, unasikia? Kwa ODM hatuendi tena, kuna hasara mingi. Harambee, harambee na Ruto. Hatuendi kwa ODM, kuna hasara mingi. Tunasikizana hiyo? Tunasikizana? Kwa ODM kuna hasara mingi. Hatuendi wapi? Hatuendi huko. Kuna hasara mingi, kuna ukabila, kuna fitina, kuna shaitani huko ndani. Asante sana.
Haya, kuna ndugu yetu kutoka Kuresoi North, ndugu yangu Bwana Tanui, karibu.
Basi wananchi wa Nakuru, hamjambo? Hamjambo tena. Yangu haitakuwa mengi kwa sababu the 50 President of the Republic of Kenya ameongea, si ameongea? Siku ile tulikuwa Afraha Stadium tulisema 10 10, bado mnakumbuka? Tulisema 10 ya Uhuru na 10 ya nani? Na 10 ya Ruto, si namna hiyo? Mimi naamini ya kwamba nyinyi mmejipanga. Mnangojea kupangwa ama mmejipanga? Mmejipanga wenyewe. Hiyo ni mzuri. Kwa hivyo tushikilie hapo. Asanteni sana.
Haya, tumkaribishe dada yangu kutoka kule sehemu ya Kandara, Alice Wahome.
Watu wa Nakuru hamjambo? Na kwa majina ni Alice Muthoni Wahome, mjumbe wa Kandara. Mimi nataka kujua nyinyi ni hasara, nyinyi ni hasara. Hebu mkono juu ya hasara. Chama ya hasara ni gani? Chama ya hasara ni UDA. Semeni UDA. UDA. Na rais ni nani? Rais ni nani? Na gavana ni nani? Ni Susan Kihika. Hapa tuko sawa.
Thank you very much. Sasa tuko na ndugu yangu Bwana Gashofe kutoka kule Subukia, karibu. Nakuru oye! Hasa oye! Wera ni wera! Safari hiyo si ndio? Mpaka mwisho. Nakuru kwa pamoja na tusimame imara. Asanteni sana. Asante. Sasa kuna yule mama hasla mkubwa pia, hasla mama kaunti, Liza Chelule.
Sawa, asanteni. Watu wa Nakuru. Oye!
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Nakuru oye! Nakuru oye! Unajua mimi leo sitaongea mengi, nataka niwaulize tu maswali. Ni chama gani itaunda serikali 2022? Ni chama gani itaunda serikali 2022? Ni nani atakuwa rais wa chama hicho? Ni nani atakuwa rais wa chama hiyo? Nakuru County mupo? Niwaulize, Susan Kihika ni nani Nakuru? Haya, niko na swali ya mwisho, niko na swali ya mwisho. Mko tayari nyinyi uchaguzi uongezwe siku? Mnataka tuende uchaguzi, si ndio? Are you ready? Sasa mimi nikiwaambia vijana, are you ready? Vijana, are you ready? Sasa mimi nataka nimkaribishe gavana mtarajiwa, Gavana Susan Kihika.
Nakuru hai! Nakuru hai! Mahaslas mupo? Wacha nione kwa mikono kama mahaslas wapo. Nakuru, chama ni gani Nakuru? UDA, kazi kazi, sawa, sivyo? UDA, UDA. Sasa wananchi wa Nakuru, mko ready kujoin na ODM, kushikana Jubilee na ODM? Mnataka kushikana? Kwa hivyo tuendelee kuregister kwa UDA so that 2022 president wetu atakuwa nani? Wacha nisikie sikie leo president atakuwa nani? Na hebu sikieni, sikieni, sikieni. Na gavana wa 2022 Nakuru mnapea nani? Asante.
Haya, tumesikia maswali. Chama ni gani? Rais ni nani? Huyo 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 huyo. Wangapi wanasema wanasupport Uhuru ana